Kwa kiduchu tu pale tupate kuangazia, tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu basi nianzie eneo la Kiembeni kule Mombasa. Kiembeni kule Mombasa. Naam. Na kabla pale kuna eneo la kule Taita, inaitwa Magibinji kule Taita. Naam, ambapo siasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alilazimika kulala njaa baada ya mkewe kumnyima chakula kwa kumwachia majukumu yote ya nyumbani. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alikuwa na mazoea ya kutangatanga tu na kurudi nyumbani jioni bila chochote. Juzi mkewe alimwambia amshikie mtoto ili aweze kupika, na jamaa akakataa, akasema hawezi kufanya kazi ya wanawake. Kwa hivyo aliposema hivyo, mama akasema, "Oh, nataka kupika chakula chenye utakula, na unasema kazi ya wanawake na mtoto ni wako." Ai, kina baba. Mama akasema chakula nakula, napika, lakini napika kidogo nitamaliza. Huli kwa hii nyumba leo. Huyu mwanaume sijui naweza kumwambia vipi. Yaani ai, haya. Na kutoka kule basi nikavuka milima mabonde nikaenda mpaka eneo la kule Rabai. Kuna Rabai kule Kilifi, nilikuwa kule pwani raundi hii, ambapo karamu iliyokuwa inafanyika katika boma moja ya hapa ilivurugika kwa muda makalameni walipovamia jikoni na kujaribu kuponyoka na sufuria zilizojaa mapochopocho. Inasemekana kwamba vijana hao walivutiwa na harufu ya mlo na kuvamia boma hilo wenyeji na wageni walipokuwa wakiendelea kufurahia minofu. Naam, yani unajua wanapita kwenye barabara pale wako na njaa na wanasikia harufu tamu na wajaalikwa, wakasema hapana, hii chakula chakula by force. Walipoenda wakijaribu kutoroka na hizo sufuria, maana unajua ni moto, mzee mwenye boma akawaita, akawatuliza, akawaambia no, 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 hatuna issue, karibuni basi tule pamoja. Wakakaa chini, wakakula, wakashiba, wakashukuru, wakamwambia ni njaa tu ilikuwa inatusumbua. Wakati mwingine njaa mbaya. Anyway, nikatoka kule basi Kilifi Rabai, nikasema hamna, wacha nivuke. Nikavuka mpaka eneo la kule Ngarakwet Bomet. Na kabla niende Ngarakwet Bomet, nilikuwa nimeenda Kiembeni Mombasa. Kiembeni Mombasa, semekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwaka kwa hasira alipopata wanaume wawili. Unajua mko kwenye stage mnataka kupanda matatu, alafu kuna majamaa ametokea huko, wewe uko na mke wako, na ndio huo ni kama wanafikiria huyu bado ni msichana mdogo, wanaanza kumrushia mistari. Really? Okay. Kwa njia moja ni maanisha kwamba umetunza mke wako vizuri, lakini kwa njia nyingine hawa jamaa hawana heshima. Okay. Kwa hivyo akiwa ni wewe, aliwawikia, ungedhani ana mwili mnene, kumbe ana mwili kadogo, na ni wanaume wawili wakubwa kumliko, lakini kwa sababu ana haki, walijua wajui. Anyway, ni eneo la kule Kiembeni Mombasa. Nimalizie katika eneo la Ngaraweta kule Bomet. Ngaraweta kule Bomet, ambapo mwanadada mmoja wa hapa amempa mumewe sharti la kipekee kuwa akitaka akubali waongeze mtoto ni lazima ajikaze zaidi kupata mali. Mama amesema ili nikubali tupate mtoto mwingine, maana hali ya uchumi si nzuri sana. Kwa hivyo ili nikubali tupate mtoto mwingine, mzee wangu lazima style up, pull up his socks, angalau au aongeze tu majukumu, aongeze tu pesa, mapato yaingie, la sivyo sikubali tupate mtoto mwingine ateseke. So sijui. Na mzee anamwambia please, mimi nataka tupate mtoto wa pili. Mama amesema hapana. Sasa akiwa ni wewe, huyu mzee alifanya vizuri ama huyu mama naye alifanya vizuri ama tafakari pamoja nami. Ni katika pita pita za kwangu. Mzee amewekewa breki kweli kweli. Hakuna mtoto mwingine. Kwa hivyo itabidi ajisote. Anyway, ni katika pita pita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi bana kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.